Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mjumbe wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu mgeni mwalikwa, wazazi na wanafunzi, salamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, kwa urefu na mafupi tuliyokuja nayo leo hapa, nategemea umeyasikia kutoka kwa wanafunzi wetu, na insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani atatuzidishia kuyaongoza mambo haya uyafurahie zaidi na zaidi, na haya yaliyozungumzwa leo nategemea umeyafurahia mheshimiwa. Ndugu mgeni rasmi, tulichokitoa ndani ya nafsi zetu tulichojaliwa na Mungu na ndicho tulichowapa wanafunzi wetu, na nategemea wanafunzi wamekuhudhurisha na wewe umevisikia, na insha Allah kama kina mapungufu basi kichukulie kimekamilika, na kama kimekamilika basi kichukulie kimekamilika. Ndugu mgeni rasmi, furaha yetu kukuona umehudhuria hapa na furaha yetu kukuona kutupa wewe yale mazuri uliyokuja nayo, kwa sababu tulitegemea zawadi kutoka kwako, na pia tunategemea zawadi yetu kutupa wewe tayari imekufikiria kutoka kwa wanafunzi. Kwa hiyo mgeni rasmi, karibu utupe ulionayo moyoni mwako. Asante.
Kwanza ningependa kutoa salamu zangu kwa Mufti wa Zanzibar, ambapo siku moja nilipita pale nikateuliwa na mimi kuwa ni mmoja katika watu wa kamati ya Mufti inayozungumzia mambo ya udhalilishaji. Lakini vile vile tumuombee dua Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Tukimaliza dua zenu hizi, pengine sisi tutawaacha kati, tutarudi. Lakini ningekuwa na mengi ya kuzungumza na nyinyi vijana na watoto. Watoto, tambueni nchi yetu hii inaitwa Zanzibar, na watu wanaichukia kwa sababu ya kuwepo kwenu watoto wadogo wadogo kuweza kufunga. Kuna nchi nyingi hazina taratibu za watoto wadogo kufunga. Mimi na mwanangu mdogo ana miaka 3 anaitwa Shamimu, leo tunafutarisha. Sasa jana akaambiwa alikuwa aftari, kesho hayumo kwenye kipilao. Basi pale pale kishakula embe, mama mtu anampatia na mimi funga. Kagoma kula, anasema kafunga. Tena kanuna kweli kweli. Sasa tofauti na wenzetu maeneo mengi hapa hapa jirani tu, ukiweza kupanda boti ukishuka huko masaa mawili tu, huko watu wanakula kama kawaida. Sisi tumepata jaha, tumepata heshima kwa Waislamu, unakuwa hatuli mchana. Hata watoto wadogo wengine wakitaka kupewa chakula anakataa. Mwingine hata mwalimu akisema rudi nyumbani makobe mkale, anaogopa kuitwa kobe. Lakini kuna wengine watu wazima wanakula mchana wala hafahamu nini Ramadhani. Sisi tumepata nafasi kusoma Qur'ani. Kama kuna msimu unaitwa msimu wa Ramadhani, ndani yake mna siku 30 zinaitwa shahru Ramadhani. Hizo watu wanatakiwa wasile hadharani. Wale wagonjwa wamepewa ruhusa na wasafiri na wanaonyonyesha nyonyesha, yani wanahofia wengine na wenye umri mkubwa, hawa wamepewa nafasi. Lakini hatukuambiwa kama watoto wafunge, lakini kwa ile mapenzi yenu na sisi tumewakuta mapenzi yao tukayaiga. Watoto wengi mnafunga. Sijui wangapi unaweza kunionyesha mikono waliofunga hapa. Wangapi wamefunga hapa? Au na makobe mengi hampati kipilao. Kwa hivyo pamoja na kuwa tunafunga, lakini tutakapomaliza hii funga hii tunaingia kwenye siku inaitwa siku kubwa, yani sikukuu. Sasa hizi sikukuu zina utata. Kuna watu wanatoka Donge Mchangani hapa, Donge Mchangani, wanatoka Donge Mchangani wanakwenda kutembea mjini huko. Jizuieni kama mlivyojizuia kukaa nje mkacheza, jizuieni. Kuna watu Mungu amewapa fedha, zile fedha zao wametengeneza uwanja. Ule uwanja hauna shughuli yoyote, anangojea mwisho wa mwaka uende wewe. Ukenda wewe akaenda wale, yakipata watu 50,000 tu, kila mmoja akitumia pale 5,000 tu, yeye na wajukuu wake washakuwa tajiri. Hatukatazi kama watu wasio tajiri, lakini tunachoogopa ni maajali.
Madereva hakujali wewe, anajali yeye apite. Kwa hivyo ni vyema kwa walimu, kama mlivyofanya hii, wakutengenezeni siku ya sikukuu, mfanye tena taratibu zenu za sikukuu hapa hapa katika msikiti wenu. Nimekwenda kuna sehemu kunaitwa Bambi, ndani ya msikiti kama huu ndo kuna sikukuu, watu wananing'inia juu kwa mapembe, wanafanya watoto wadogo wadogo. Bambi wa sijui kwa Mselemu sijui kwa nani kunaitwa. Kwa hivyo jitahidini sana na nyinyi watoto wazima, watoto wenu wamekuja hawa, waandalieni. Kwa sababu vijana wanapokwenda katika sikukuu kama hizo, wengine wanapotea, wengine wanapata ajali, na wengine ndio chanzo cha kukutoroka. Watoto wengine humu tangu wadogo wanakuwa watata. Kwa kumpata kijana wako au binti yako kuwa anakwenda msikitini kwenye kusikilia tahfidh Qur'an au kwenda madrasa, hili ni jambo zuri. Lakini lengine kwenu watoto wanaume na wanawake, uko mjini huko skuli zimekuwa nyingi. Mtoto anasoma skuli ya karibu maili 5, ile kwenda skuli tu akarudi, basi hata chuoni hana nafasi ya kwenda. Tukae tukifahamu nchi yetu hii maswahaba wamefika, na baadhi wamezikwa Kizimkazi, na baadhi wamezikwa katika maeneo ya Pemba, na baadhi wamezikwa katika maeneo ya Bagamoyo, wamefika kabisa, na baadhi wamefika katika kisiwa kinachoitwa Mafia. Kilwa kisiwani, kuna sehemu kunaitwa kisiwani, kunaitwa Juani. Hapo Juani hapo walikuja Wareno Vasco da Gama wakataka kuitia moto misikiti, watu wakaomba dua, lile jahazi likageuzwa jiwe. Ingia kwenye simu kubwa hizi, andika tu jahazi lililogeuzwa kisiwa. Kwa hivyo hii nchi yetu hii watu wanaichukia sana, kwa sababu watu wanamwamini Mungu mara kwa mara. Sasa juhudi zinazotakiwa kwa watu wazima, naamini kweli alikuja msanii mmoja hapo mjini, mimi nasomesha baada ya uwanja Amani, kuna msikiti hapa kama kwenda Kibanda Maiti nasomesha pale. Hivi nikitoka hapa na kwenda hapo kusomesha leo. Alikuja msanii mmoja. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Shuara, anasema wanakutikana maeneo mbalimbali, wanahemkwa wasanii. Hawa wasanii wanakutikana katika maeneo mbalimbali, wanahemkwa na hawafuatwi isipokuwa na wapotovu wenzao, na wanasema wasiyoyatekeleza. Nafikiri mmehifadhi Qur'ani, imo aya hiyo, wasanii wametajwa. Kwa hiyo wamejaa ule uwanja, barabara hazipitiki. Naamini na hapa angeambiwa msanii ule angekuja, ndugu zake, warafiki zake, mashabiki zake wangekuja. Lakini sisi tunaushabikia Uislamu, ndio maana tumetoka mbali, tumekuja hapa, tumekuja kuungana na ninyi mkono. Lakini lengine, mabinti huko ninyi sasa hivi mshakuwa na umri wa kati, wazazi wametakiwa hapa wajibu kama Zaid bin Harith ndio alotoa ndani ya Qur'ani. Wengine mmegoma goma, wengine hamumjui. Samahani mawastazi, eh? Na fadhila gani mtoto atapata akisoma Qur'ani? Ukisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, mzazi wako anaandikiwa kama akifa, wewe uko chuoni, wewe ukisoma tu kule, akifa tu mzazi wako anakwenda peponi, kwa sababu wewe umesoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Na mtoto anapokaa madrasa akamtizama tu mwalimu, anaambiwa kwanza akaenda kukaa kwa Mtume miaka 500 akasomeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzazi anaposomeshwa mwanawe, yeye atavishwa taji siku ya Kiyama. Wengine watazungumza wenyewe walimu. Lakini kwenda skuli hatuvishwi taji. Tutavishwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Hajj, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum warka'u wasjudu waf'alu khaira, nafanyeni khairi. Hivi Mama Samia Suluhu kama asingesoma angekuwa rais? Ingechukuliwa tu pwani. Hivi hawa wanokausha madagaa tuko pwani, kwa nafikiri hawakusoma? Lakini Mungu amesema someni. Ukimaliza kusoma Mungu anakupa nini? Anakupa zawadi. Hapa wanasoma walokuwa hawajakosea wanakuwa nini hapa? Zawadi. Na Mungu anakupa zawadi. Kuna kitu kinaitwa takrima. Walakad karamna bani Adam. Mungu anasema amewakirimu wanadamu. Yaani zile zawadi Mungu anakupa zawadi. Anasema katika surati Zukhruf, Mwenyezi Mungu, kuna watu hawazai isipokuwa watu wanaume watupu, kapewa zawadi moja. Wengine anapewa wanawake watupu, kapewa zawadi ya upande mmoja. Wengine wanachanganyishiwa, anazaa mtu wanaume na wanawake. Wengine hapewi kitu, pia zawadi.